MCA wa Turkana ya Kati akiwemo Mama ni Moja MCA Lodwar Municipality, IK wa Kanamkemer, Mike Epem wa Kalokol na Matthew walihudhuria ibada ndani ya Lejo.
Tamaro ba kujuda hautapata. Bwana asifiwe. Kulikuwa na watu walipewa talenta, wengine wakaficha, wengine wakasalisha. Waliosalisha waliongezwa na wale walificha walinyang'anywa. Nyinyi mnataka kunyang'anywa? Usiongoje biashara ya pesa mingi, hata 1,000 unaanza biashara. Kuliko kukulia shida shida. Saa hizi Lejo mko na mashini ya kutengeneza msimaa na nyinyi wenyewe ndio makastoma, sio kitu italeta pesa mingi. Sisi ni kuongezea hiyo biashara hiyo nini hiyo mashini, tulete vitu ya hizo mashini, mashini ikuwe pengine mbili tatu, Lokichogio mashini moja, Lodwar moja, Kalokol moja, na mwanze kuuza hizo vitu na umaskini ifanye nini? Iishe. Mambo ya vijana kusema tunataka kazi. Mimi kama mama moja nitaenda kutafuta kazi na kineka itawezekana? Wewe amuka, tafuta mahali wana apply makazi, apply kazi, ukuje uniambie mama, nimeapply kazi na vile nimeapply kazi ni ofisi fulani.
Kupitia mfumo wa bottom up economic model, aidha Mama ni Moja Ruth Kuya MCA Lodwar Municipality amewasihi wamama kujiunga kwa vikundi na kuchukua fedha za vikundi kujiendeleza kibiashara na kujilea.
Maliza umaskini kama sisi tunakupea pesa ya group. Hiyo pesa ya group ufanye kumaliza umaskini. Amelaaniwa ategemeaye mwanadamu. Biblia inasema hivyo. Mimi nikupea 200, toloto hiyo ulete sukuma ya 200, 200 uuze 400, si ndio?
Kwa upande mwingine, aidha Mama ni Moja amezidi kuwasuta baadhi ya viongozi ambao hawataki kufanya kazi kwa pamoja na ma MCA wao, bali hujitenga na kufanya kazi peke yao kama viongozi pasipo na kuwahusisha wawakilishaji wadi wa maeneo hayo.
Hapa mimi kama mama ya ward sijui. Sasa sijui nadharauliwa kwa sababu ni mama ama nini. Anyela kinyata ya kutokana na matana. Karanga corona iteni. Kikira ngitunga ya ilosio talamani tunga ngitunga ngurora ngurora ngurora. Nikinyara ya tamar kama MCA. Iyo nga e lejwa nyai apply ngato Full Gospel ya nyai Maranatha nyai atama Maranatha igirta kolo iche lejwa mamujit ayadhinia lejo beba hiyo nyoke tik tik beta bala jayonga tuko na wewe, tuko na wewe kwa matendo ama kwa maoni? Ate kilolokon.
Mheshimiwa alikuwa akilalamikia pakubwa zaidi kuhusiana namna wao wanavyotembeza sera zao za baadhi ya viongozi, lakini viongozi hao wanapofika maeneo yao hawatambui kama viongozi na badala yake hujifanyia kazi pasipo na kuwahusisha wanaotembea nao. Kwa upande mwingine, aidha Mheshimiwa IK anayesimamia wadi ya Kanamkemer Municipality aidha ameweza kuwasihi viongozi kushikana mikono kwa pamoja kama jinsi gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai alivyowapatanisha. Huo ndio uongozi, bali si uongozi wa ubinafsi unaowakata wengine.
Kapolon nakiponu tumekuja hapa tushiriki na nyinyi ibada hii ya leo pamoja ili tubarikiwe pamoja. Mungu ameendelea kunibariki na watu wa Kanamkemer wameendelea kunibariki na kunichagua kila wakati kwa sababu mimi niko na wao kila wakati. Wakati kabla sijachaguliwa kuwa MCA nilikuwa nakujanga kwa hii kanisa na kina Ekwe, Mheshimiwa Lodepe akiwa MCA 2013 2017. Nafikiri kama vile mhubiri alisema, hii kanisa imekuwa ikijaribiwa kila wakati na watu ambao ni watu wa nje. Hawakuwa na heshimu ibada ya Lejo Maria. Lakini kwa wakati huu muda ambao Mungu ametusaidia, Lejo Maria imepata kupata msaada mkubwa kutoka kwa Mungu kwa njia mingi. Wakati tulikuwa hapo awali miaka 20 iliyopita, hii kanisa haikukuwa na maji. Si Mungu ameleta maji? Maji. Hii mlima ambayo tunaabudu, kuna watu wengi walikuwa hata wanataka kukata hiyo maploti yao. Lakini nataka kushukuru mheshimiwa wetu, gavana wetu Jeremiah Lomorukai. Juzi tulipokuwa hapa alihakikishia Lejo Maria kwamba hii mlima ni mlima ya Lejo Maria. Uriai? Na Lejo Maria.
Kwa sababu hii mlima ni ya Lejo Maria, yeye kama gavana wa Turkana County, Gavana Jeremiah Lomorukai Napotikan, hii mlima lazima iwe surveyed, iwe ni mali ya kanisa ya Lejo Maria. Oriai. So hiyo ndio.
Kiongozi Matthew kwa upande wake aidha amempongeza sana gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kwa kuzidi kuwa na uhusiano mzuri na ma MCAs na viongozi wengine, pia akipongeza kanisa la Lejo Maria kwa ubunifu.
Leo tumekuwa pale na vijana ambao wameona mbele na ni wa hii kanisa. Eh? Mereka ndalo ngabiyo erai araje kanisa ambayo imeona mbele. Juzi tumeona hapo jana wakati tulikuwa na Bishop Sani na gavana hapo. Hiyo social network hiyo vile wametengeneza. Kutoka kwa umaskini kuingia hapa, nini mnarudisha sisi kwa umaskini, nini tutafanya ndio tuweze kutoka kwa umaskini. Unajua na corona na toroza na corona ngaren. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nitaomba tushikane pamoja na kanisa ya Legion na wale watu wengine wote, tushikane na sisi viongozi hawa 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 ambao mlichagua na wale wengine, wale ambao wataungana na sisi, tuungane katika kufanya kazi ya Mungu iende mbele. Hapo ndani padri amesema leo, hapo ndani ndio baraka yako.
Kwa upande mwingine aidha, Mike Epem ambaye ni mwakilishaji wadi ya Kalokol amewashukuru sana viongozi kwa kuzidi kushikana kwa pamoja na kushirikiana kwa namna ya kutatua matatizo yanayowakumba Waturkana.
Uhuru wa Yesu. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Michael Epem Ebenyo, MCA wa Kalokol wala nami bene kawarikina kopana kuria ayakana lukana.
Viongozi hao kwa upande wao aidha wamesema wako tayari kuweza kutembea na viongozi ambao wanaowajali kama viongozi na walivyochaguliwa katika nyadhifa zao. Wamesema majivuno na kiburi ndicho chanzo cha kuweza kugawanya viongozi kwa matabaka mbalimbali. Wamesema wao watatembea na viongozi wanaowatambua kama viongozi na walivyowachagua. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana Weekend Samo.